Unaposema ndio atahuzunika, ataona unamwonea, lakini anasema hivi ni baba amesema, hivi ni mama amesema,
When you say something, yes, they may get upset. They say that you're abusing them. But the child will say at the end of the day, since it's my mother speaking, I will respect.
basi nitaheshimu. Ujue wewe ni muheri, ujue wewe ni mbarikiwa, ujue wewe ni mtu mkubwa hapa duniani na mbinguni.
Know that you are blessed. You are blessed. Know that you are a great person here on earth and in heaven.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Sababu hiyo ni alama ya kutii.
Because that's a sign of obedience.
Tuende mbele.
We're going to move forward.
Je, ni halali mtoto kupigwa kafimbo? Slide.
Is it right to beat a child?
Mithali 13.
Proverbs chapter 13.
Mbona hubiri haya?
I'm preaching this
Kesho nisipokuwepo unikumbuke kwa haya maneno.
so that when I'm not around tomorrow, remember me for these their words of nurturing.
Ni maneno ya uzazi. Tusomee Zaburi, Mithali 23.
Proverbs chapter
23.
23,
Kwa mstari wa 13.
verse 13.
Kama nimejidanganya mtanisamehe.
Tusome Mithali 23:13.
Ndiyo.
Usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hatakufa. Amena.
Amen.
Do not withhold discipline from a child. If you punish them with a rod, they will not die.
Fimbo ngapi?
10.
Maria, tupige watoto fimbo ngapi?
How many stripes should we beat children?
Okay. Yeah, one is still the fimbo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo. Akifanya kosa tumpige fimbo ngapi?
When a child does something wrong,
Juu yeye ni mkubwa. Baby fimbo 1.
for a child, just one strike.
Lakini mkubwa kama wale wazee kule nyuma wandevu, wale kule wazee, fimbo ngapi?
But adults like the people at the back, how many strikes?
Zenye zitamuumiza, anajua nimefanya kosa, wazazi wamenikaribia.
What's going to hurt them to the point where they know that they did something wrong?
Za kijeshi 12.
12 strikes.
Lala chini mo 12.
You sleep on the floor and they strike you 12 times.
Baba, baba niache, nakubali.
You said, my father, leave me, I've accepted.
Ukiona mtoto anakubali kulala chini anapigwa viboko,
If a child accepts to sleep on the ground and to be striked, that's an adult.
huyo ni mtu mkubwa. Huyo kama wewe baba haupo tena, atabaki na familia na watu wataheshimia hii familia.
When you're no longer around as a father, that child will watch over the family. And people respect the family.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi wachungaji
Us pastors, we're parents.
ni wazazi, lazima tuwe makali
We have to be harsh
ili kanisa la Mungu liwe lenye kuheshimiwa.
so that the church of God will be honorable.
Bila hivyo, wamesema mtoto asipoadhibiwa
If not that, they said that when a child is not punished as a young child,
angali mdogo, vile atakavyokuwa ni vile atakavyokuwa.
they will grow up to be anyhow.
Naweza sema kwa nini mchungaji anahubiri mahubiri kama haya?
You may say, why is the pastor preaching such preachings?
Ulimwengu unahitaji mafundisho kama haya.
The world needs teachings like these.
Ile mafundisho ya leta sadaka, leta sehemu ya 10.
The teachings of bring your offering, bring your tithe.
Ninajitetea mwenyewe, sijamtetea Mungu.
I'm defending myself. I'm not defending God.
Mungu amenituma.
God sent me.
Aliponituma
When he sent me,
nikauliza, sasa Mungu, nitasema nini?
I asked, I said, God, what will I say?
Mbona tunaenda katika kikao cha kuanza kanisa?
We're going into this meeting of church, starting a church.
Nikaambiwa unavyoenda huko, ukibadilisha hata neno moja, mimi Mungu nitakuacha wala sitakuwa na wewe.
I was told, as you go over there, if you change any word, I, God, will leave you and I will not be with you anymore.
Ndiyo maana hata unipe hela, sitabadilisha mafundisho niliyopewa na Baba.
And that is why, even if you give me money, I will not change the teachings that I was given to by God.
Nitafundisha ukweli.
I will teach the truth.
Mtu unayetaka dunia na unataka mambo ya Mungu, haya twende pamoja, lakini atakayevuna
A person that desires the world and you want godly things, let's go together.